Shukran sana Sydney kwa taarifa hiyo. Kwingineko, mwakilishi wa kike wa kaunti ya Tharaka Nithi Susan Ngugi amemtaka Rais William Ruto kuchukua hatua kali dhidi ya viongozi wafisadi bungeni na seneti ili kurejesha imani na wananchi katika vita dhidi ya ufisadi. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa vuguvugu jipya la Tutam, Susan ambaye alikuwa kimya kwa muda mrefu kisiasa amesema kuwa viongozi fisadi hawapaswi kuaminiwa kuongoza taifa kwani wanaathiri maendeleo na kudidimiza demokrasia. Amehimiza Wakenya wawe makini wanapowachagua viongozi, akionya kuwa kuwakabidhi ofisi za umma watu wasio waaminifu ni sawa na kusaliti mustakabali wa nchi. Vilevile amekosoa upinzani kwa kile alichokitaja kama mbio za kusaka kura kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027.
There is no nation that can prosper. There is no nation can succeed. There is no nation that can excel in corruption, nepotism and so forth. So when the president declared last week on Monday that he's going to stand in front in fighting corruption, that is my joy. I stand with him.
Very good.
I protect what he said. I support what he said. And I want him to sweep all the corrupt leaders in the country. Nchi ambayo iko na ufisadi haiwezi endelea. I want to say we belong to Mount Kenya East. Mount Kenya East has Embu County, Tharaka Nithi and Meru. We are the central. We are going to lead others. Whatever we started today is going to roll down to the subunits. Each one of us is going to recruit 5 to 10 to 20 members. Eventually, by next year, August, Tharaka Nithi will be I don't know what to call it, two-termatized, or what should I call it? Itakuwa two term, two term, two term. We cannot have a deputy president be that this county is the county that is going against the presidency. So whoever is in opposition, opposition ni lazima. Imekuwa, it has been there. Now I want to assure everyone here, two term is a movement. Now I want to assure you that William Samoei Ruto will serve a second term in